JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hello guys, mambo vipi? Tuko na mwe tena na tena kuendelea kuwaletea vitu vizuri, vitu vitamu kama kawaida yetu. JPS TV Online kwa pamoja tukupashe inaendelea kukuletea vitu vizuri vizuri bila kumsahau mtangazaji wako Bell Ange au Sister Bella. Okay, leo niko na star wetu hapa Sam TZ, tunakwenda kuzungumzia story mbalimbali, natumaini mtasikia. Kaka, mambo vipi?
Ah, sana.
Uko poa sana.
Tawala yenyewe imenyoka hivi.
Nyama.
Tana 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 tana.
Nyumbani vipi?
Ah, wenyewe pako poa, tupo fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Vipi mkakati wako? Nasikia unapendelea sana kuwa single.
Kupendelea? Hamna, ni mikakati.
Mkakati haijakaa sawa.
Yeah. Bado hajakaa sawa. So mambo yakinyoka nitaweka, lakini lazima niwe na kigugumizi kwenye swala la kuoa kwa maana ni gumu kwa upande wangu kwa sasa hivi.
Ugumu kwanza kivipi?
Ah, so unajua mambo mengi. Yaani mimi nikilala, nikiamka ni mziki, kwa hiyo mapenzi kwangu yapo mbali kidogo. Yeah.
Labda hapa leo unaposikia muziki haijawahi kukuletea hisia hapa niko na mke kitandani?
Kuniletea hisia kuwa na mke kitandani au kuwa na mpenzi.
Ni muziki gani ambayo unapendelea kusikia labda?
Mimi waga sina pendeleo na mziki. Wowote ambao unanipa vibe ndo naruka nao.
Hivi ushakawahi kusikia muziki ile ya love love nyingi hivi?
Mimi mwenyewe msela kuruka ndo kwangu. Yeah. Napendaga sana kuruka yani.
Nyimbo za love. Wacha.
Yeah.
Sasa hizo muziki zako hazijawahi kukuletea hisia kuwa na mwanamke?
Kuwa na mwanamke sio waga nazo. Siwezi kama sina hisia, na siwezi nikakaa single. Yaani sina bebe, we.
Labda ni mikakati gani ambayo unaipanga zaidi ili ufikie kuoa?
Unajua malengo waga ni siri. Kwa hiyo yupo katika malengo yangu. Ipo siku nitakujaga na nikakabayana watu watajua. Yeah.
Yaani tuseme unapangilia kitu kikubwa tu.
Yeah.
Fupi.
Kesho yangu ni kubwa kuliko leo.
Kabisa.
Kabisa.
Okay, tuliona Nyago Man anaenda Kongo. Ulipokeaje vipi safari yake ya kwenda Kongo?
Kuipokea safari ya kwenda Kongo.
Ya Nyago Man.
Mimi kuipokea safari ya Nyago Man kwenda Kongo. Ya ilikuwepo vizuri kwa maana wamesafiri vizuri na wamerudi vizuri. Kikubwa tu tuombeane uzima ya.
Aliyofanya kule nadhani alitreni sana kwenye mitandao. Uliona aliperform vipi? Aliperform vizuri au?
Pale hamna performance. Pale alienda watu wamuone. Yule ambao mnamsikiaga ndo mimi huyo. Hajaenda kuperform kwa maana hakuna performance pale. Maji utopolo tu. Yeah.
Yaani tuseme kiufupi yeye ameshajulikana sana mpaka amesikika mpaka huko kote Kongo, mpaka kafikia kwenda ili wamuone.
Kongo ni sehemu ambayo kila mtu wote anasikika akiwepo hapa. Ukifanya vitu vizuri na kama umeshafanya makubwa lazima kule utasikika. Na mwenyewe ameshafanya makubwa hata hapa pia na watu wanaona. Kwa hiyo lazima kule asikike. Ila performance yake ni utopolo. Yeah.
Utafollow kivipi kwanza?
Wewe mwenyewe si umeona, wewe ukafika mtu hujampea energy, wewe aruka. Aende wapi umempea mabawa kenge.
Wacha.
Umesoma hiyo? Si ukudadiksi sasa.
Lakini tuliona alienda Kongo akafikia sijui Mabaraka, labda angefikia Bukavu ingetokea nini katika maisha? Angefikia katika Kongo fasi sehemu pazuri pazuri kushindia baraka kwake, angejiona kama nani?
Cha kwanza pale ni nyumbani na mtu kwa waga tupo, si ndio? Wamempokea kama mtoto wa nyumbani, wamemuonesha support. Na pale ndio ilikuwepo nyumbani. Si ndio? Sasa vuta picha aende sehemu hapo sio nyumbani. Na alete utopolo ule kwa pigo zile jukwani. Ah, mwanangu mbona mau unayaona? Kubabake sasa.
Hapo unaweza kumshauria nini?
Cha kumshauri awe mbunifu akiwa jukwani. Yeah. Ubunifu unahitajika akiwepo jukwani. Yeah.
Okay, tulisikia na wewe kuna mpango ya kwenda Kongo, wewe na Follow Bugatti mna mpango ya kwenda Kongo. Vipi, tusubirie lini?
Yeah, show ambayo ni ya kwenda Kongo ambayo inasemekana kama hivyo unavyosema wewe ni ya Full Bugatti. Kwenye bango pale hujamuona Sam TZ, si ndio? Ila na wish natamani na mimi kwanza nifike kule. Yeah. Yaani ni kitu ambacho nakiomba nifike kule ili nionyeshe watu angalau na mimi naweza nikafanya nini nikiwa kwenye jukwaa. Kwa maana ni majukwaa makubwa na kuna watu wengi tofauti na hapa tulivyozoea. Kwa hiyo ni kitu ambacho na wish na mimi nitokee pale pap ili tuone vibe linakuaje au watu wanakaaje. Kwa maana vibe la Kabadili lenyewe mnalijua, mshaona.
Sasa kuna bagi la msela wake. Oya msanii wake huyo ndo anakuja sijui nini vitu. Ah we, mbona panachimbika Polex hapo, sio Polex tu. Mpaka watu wenyewe mtafanya vidix.
Wacha, yani mnakwenda kumpindua Nyago.
Sio kwenda kumpindua Nyago, tunaenda kufanya watu wa Baraka wa enjoy muziki mzuri.
Yaani waone kama yale yenye alifanya na yenye mnafanya, unaona utofauti gani utakuwepo.
Sio hela aliyofanya, si tumeimba ngoma fulani fanya yako na umesikia hiyo? Yeah, kwa hiyo sisi tunafanya kitu chetu, najua watu watasample. Utopolo ndo upi na kazi iko wapi, najua hilo. Ila hatupo kwenye kulinganisha, kwa maana kila mtu anafanya kwake. Yep.
Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba eti kwa sababu Follow anaenda yeye Nyago Man alienda Kongo na mwe hapo hapo mnapangilia mpango wa kwenda Kongo. Yaani inakuwa kama gisi mnapenda kufanya ushindani vile.
Sio ushindani. Yaani maisha ndo haya haya, umeshaona? Yaani sio eti kama ameenda Kongo na sisi tunataka tuende Kongo, hamna. Zote ni itikadi na ni hela. Ameenda kule ameenda kupiga hela na sisi tunaenda kupiga hela. Si ndio? Amewekea kibunda na sisi tumewekewa kibunda kwa uzito. Kwa maana kipindi yupo kule anashuti, eti anashuti. Anafanyeje? Yupo kwenye vibe, kwenye tamasha lake hilo. Pale kulikuwa kunahitajika oya, tunamhitaji Kabadi. Follow, follow, follow. Kwa pale wakaona hamna. Hili ndio bingo kubwa. Na ndio linaenda kufanya makubwa tarehe 14 tukutane Baraka yenyewe.
Lakini tulisikia kwamba mtafika Kongo na mtafika sehemu mbalimbali, sijui mnafika Kongo, mnafikia kama sijui na Uganda kule. Yaani ni mbinu gani ambayo mlitumia mpaka mtembee kiasi kile?
Kufika Kongo tunafika na Uganda.
Njoni.
Oh, Uganda ipo ndani ya Kongo au?
Sio Kongo, sijui nakwambia mtatembea sehemu mbalimbali. Yaani mtafika Kongo alafu mnafika na Uganda. Hiyo ni ina ukweli wake au?
Unajua safari moja waga waanzisha safari nyingine. Kwa kikubwa kwanza Mwenyezi Mungu atubless, tuanzishe kwanza hii. Huenda ikazaa safari nyingine na ukapata cha kuchochi tena kama leo. Yeah.
Okay, labda tuingilie kwenye muziki wako. Muziki wako na wa Kongo, ladha ya muziki wako na muziki ya Kongo, unaona kama vile vitaendana au vipi?
Mziki sio laza, yani mziki ni melody. Kwa wale wana feel melody, wanasikiliza melody tofauti tofauti. Kwa watasikiliza Sam TZ melody pia na imani.
Hivi na pale Kongo unatamani kufanya collab na msanii yupi?
Yaani safari moja ndo anzishaga nyingine kama nilivyotanguliza awali, si ndio? Kwa hiyo nikifika hapa nikitimba nitaona energy na yupi nikifanya naye tutafika hapo. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi unaenda hivi mwenye mwakili yako ni msanii gani ambaye unamtilia sana akili, labda unapendelea kufanya naye collab?
Kwa upande gani?
Kwa upande wako wewe sasa hivi ukifika Kongo ni msanii gani ambaye ulikuwa unapendelea kabisa kufanya naye collab?
Mimi huwaga nacheza na energy ya mtu. Na ndio maana nimetanguliza, so nikifika kule ambaye nitakayemuona huyu ndo tunafanya naye na tutakapoenda naye huyo huyo hivyo. Yeah.
Lakini haujawahi kutokea kumpenda msanii Kongo?
Wapo wengi sana nafuatiliaga, wengi. Siwezi nikawataja kwa majina lakini ni wengi sana. Yeah, kwa maana mimi ni mtu wa energy, wa vibe kama nilivyokuambia. Kwa hiyo lazima niwe nachagua sample kama hii huku nini. Unaweza ukanikuta napiga reggae, napiga nini, sijui nini, singeli wala wapi. Oh, unajua hivyo tena.
Labda tungetaka ututajie hata mtu mmoja tu, star mmoja wa Kongo ule umeona kama nani?
Kule kuna mwamba wangu ambao waga namkubali kwenye hip hop pale Baraka, anaitwa Babu Johnson. Yeah. Yule bro mkubali sana.
Anaitwa nani?
Babu Johnson.
Bob Johnson.
Yeah.
Unamkubali.
Hata kwenye bango pale ila la follow kwa chini utamuona mwamba yule. Yeah. Namkubali sana, anajikubali mwenyewe, ni msela fulani hivi kwa. Yeah, namkubali yule bro.
Unampa support.
Yeah, namkubali, yupo vizuri.
Okay, labda tuseme hapa kambini, marapa wote hapa kambini, unaona nani ni mkali zaidi?
Muziki marapa hapa kambini. Hapa kuna hip hop tena. Yeah, kumebaki sijui naweza nikasema kwa kilugha bwanga. Yani wanapandisha bwanga au rap. Yeah.
Lakini ulisema hakuna tena, yani hapo awali kulikuwepo. Alikuwa nani?
Walikuwa wanafanya vizuri.
Alikuwa nani?
Walikuwa wengi, tulikuwa tunawasikia tu akina Braze Muda, walikuwa wanafanya vizuri. Na wengine wengine tu sema wakatoka kwenye kufanya vizuri wakaingia kwenye utopolo. Ndio maana nasema wanapandisha sasa hivi. Yani nini? Eleweki bro.
Hakuna wanachokifanya.
Anafanya kitu ni melody pia na yenyewe, ila inapoteza kwenye ladha ya hip hop. Yeah.
Lakini wale ambao wanafanya hip hop ndio unatuambia hakuna tena hip hop hapa kwetu kambini. Lakini hapa wote unaona ni nani ambaye anafanya kazi zaidi sana?
Kwa sasa hivi hamna rapa.
Yule ambaye anayepandisha, anayefanya kazi kwa bidii.
Hamna yani.
Hamuna kabisa.
Yeah, hamna. Yeah, sasa hivi hamna.
Okay.
Okay, tunasikia unatuambia hapa hakuna rapa yoyote. Tungetaka sasa tujue na upande wa star wa kawaida. Tungetaka tujue ni star gani ambaye anafanya vizuri hapa kwetu kambini.
Kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Yeah, sema mapokezi ndo ana utofauti, lakini kila mtu anafanya vizuri na kila star hapa kambini namkubali. Yeah.
Bila kupendelea.
Bila upendelevu kabisa. Kila star yeyote yule anayeimba namkubali.
Labda tungetamani kujua ladha yako ya muziki ni ladha gani?
Mimi waga sina ladha kama nilivyotanguliza awali. Yaani mimi waga napenda melody na vibe yangu ikiendana na ngoma hiyo. Ila kuna zile kazi ambazo nikisema hii nasikia inaniongeza kitu fulani. Kwa itakavyotoka kwa kusema direct eti na nini na ladha hamna mwanao. Yaani
Lakini kuna watu wanasema eti wewe unafanya vizuri sana kwenye singeri. Yaani unafanya vizuri sana kwenye singeri, wewe unaonaje?
yeah, upo vizuri kwa maana kwenye singeli pia kuna njia yangu ipo kule na dunia yangu kwa udogo wangu, ya na dunia yangu kule kwenye singeli. Yeah.
Hivi tutegemee kazi mpya kutoka kwako lini?
Yeah. Cha kwanza naomba support kwa wote wanaonitazama, mashabiki zangu, ndugu zangu, wote mwenye sikio na mwenye kupenda mziki mzuri. Yeah, huu labda hakusema vizuri mimi natokea wapi na anafahamu wote wananijua si eti kwa wengi, so wote, kwa maana hii inaonekana na watu wengi tofauti tofauti mbalimbali. Mimi ni Sam TZ kutokea Bana Ponga.
Bana Ponga.
Yeah. Soon nakuja na kazi nikishirikishwa na Bwana Jason. Wale ambao wanapendaga vitu vya kinaija Naija nini, tunakutana kule. Yeah, ila ni Naija Bembe. Hiyo inaitwa Naija Bembe. Ndio inakuja baada ya hapo nakuja kushindilia msumari wangu mmoja wa kulia, lakini ni singeli.
Singeri.
Ehe, ila kabla kufunga funga mwaka kule kuna kitu chengine. Madada zangu wa kempu na jambo lenu, kwa hiyo nafikiri na yenyewe nitafanya kitu.
Madada wa Kempa.
Ya, na jambo lenu.
Jambo gani?
Ndio mtasikia kabla hata hatujamaliza mwaka. Ya.
Labda tungetaka tujue ni msanii gani wa singeri hapo Dar ambaye unampendelea zaidi.
Ambaye ninampendelea.
Ambaye unamkubali.
Mimi pale waga namkubali wote, nawakubali. Kuna watu wengi sana nakubali waimba singeli wote yani. Yaani nikikuandikia list yangu hivi utashangaa. Wengi sana nakubali.
Lakini tulisikia Nyago Man anatangaza eti kwamba anatafuta kwenda kufanya collab na D-Voice. Wewe vile unaonaje, wataendana kabisa kwenye style yao ya kuimba au vipi?
Yeah, unajua mziki ni melody na tujue unaweza kaandaa melody gani. Ila mimi sidhani kama lipo, na kama likiwepo ni jambo la muhimu pia. Yeah.
Hauzani kwa nini bado hujalisikia?
Kulisikia mimi bado yani ndo nasikia kwako hivi.
Waache.
Siwezi nikasema sijalisikia, nimelisikia kutoka kwako ya.
Okay, neno moja kwa mashabiki.
Kikubwa naomba support yao na waweke macho yao kwa Bana Ponga. Nafikiri Kabadia amepima, si umeona kupima ile? Sehemu ambapo kuna madini wanapimaga kwanza hii. Wataalamu wenye D2 wameelewa. Kwa hiyo sasa hivi ni bwengo wa madanga, tiksi, yani madundo tu. Yeah, kaeni tu attention kupokea vitu vizuri na tunaomba support yenu sana.
Neno moja kwa JPS TV, TV yetu.
JPS TV naikubali sana. Na mimi waga ni shabiki yenu. Nawafuatiliaga sana. Tokea bado ndo imeanza mpaka sasa hivi GPS ni nyumbani. Yeah. Na hata kama nikiwa na stress za ajabu ajabu nini, naendaga kuwatch JPS TV. Waga na enjoy. Yeah.
Asante sana. Okay.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.